Naitwa Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Mungu awabariki mnapojiunga nasi.
Continue watching.
Bwana asifiwe. Ningependa kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo. Mlio mbali na mlio hapa, naomba mkaribie mpate kusikia ujumbe wa siku ya leo. Majina yangu naitwa Reverend John Gatata. Kanisa hili letu linaitwa Gospel Outreach hapa Salgaa, na leo nina ujumbe ambao naamini ya kwamba utaweza kutubariki sisi zote, kwa sababu neno la Bwana ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba nimeupea jina ya kwamba ni lazima kila Mkristo aweze kushinda majaribu. Hapana sababu ambaye yeyote ambayo Mkristo anaweza kusimamisha kusema ya kwamba hawezi akashinda majaribu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa 13 inasema ya kwamba majaribu mliokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, yeye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu za kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Kila mtu anapitia jaribu la kivyake. Hakuna mtu anaweza kusema ya kwamba hajajaribiwa, kwa sababu neno linatuambia kwamba Waebrania 4 mstari wa 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Hii inaongea juu ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu pia alipata kujaribiwa, na sio ati alikuwa amefanya dhambi, lakini alipata kujaribiwa. Wapendwa, ninataka kukuhimiza siku ya leo upate kuelewa ya kwamba jaribu lolote ambalo unapitia, unapitia kwa sababu ili upate kujaribiwa, na unapojaribiwa unafaa kushinda jaribu, na ukishinda jaribu unafikia agano lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Mungu ametoa ahadi nyingi sana kwa mwanadamu, lakini nikueleze ya kwamba Mungu anapotoa ahadi, anatoa ahadi, na pamoja na ahadi anaweka pia na jambo la kutenda ili ufikie katika agano lako. Bwana asifiwe sana. Nitarudia tena. Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa ahadi. Katika Biblia kuna ahadi nyingi sana, lakini Mungu akitoa ahadi anatoa mwelekeo ile unaofuatwa ili upate kufika kwa ahadi hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, Biblia inatueleza ya kwamba alimwita Musa alipokuwa pale katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto, akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu ya kwamba kule Misri wameteseka na wamelia, nimesikia kilio chao. Na Mungu akatoka na akaenda Misri, kwa sababu alitumwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa ya Misri hadi ya ahadi aliyowaita. Bwana asifiwe sana. Kwenda kule, Musa alianza kupambana kwanza na mtu anaitwa Farao, maana Farao hakuwa tayari kuwaachilia wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema anawapa ahadi ya kwenda katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Akapambana, wana wa Israeli wakaanza safari yao ya kutoka katika nchi ya utumwa na kuelekea katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Wapendwa, wakati wowote Mungu amekuita na wakati wowote Mungu amekusudia kufanya jambo katika maisha yako, ni lazima kwanza akupitishie mahali ambayo ndiyo jangwa. Na ninataka kusema kwamba kila mtu ako na jangwa yake katika maisha ambayo anapitia, na baada ya jangwa ataingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Kuna jangwa kila mtu anapitia, na siku ya leo ninakunenea wewe ambaye uko katika jangwa yako, ya kwamba jangwa ni ya muda tu. Baada ya jangwa utaingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Mungu amewaita wana wa Israeli na safari wameanza, wamefika katika jangwa. Na walipofika katika jangwa, wana wa Israeli wakaanza kunung'unika. Wapendwa, kunung'unika inakufanya uishi katika jangwa siku nyingi kuliko vile Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunung'unika kunafanya unashindwa kushinda jaribu ambalo limewekwa mbele yako, na inafanya uishi katika jangwa siku nyingi kuliko vile Mungu alivyokusudia. Wana wa Israeli miaka 40 waliishi jangwa wakizunguka mlima. Safari ambayo ilikuwa ya siku chache iliwachukua miaka kwa ajili ya kunung'unika, kwa ajili ya kutotosheka. Siku ya leo nanena na mtu hapa siku ya leo ya kwamba inawezekana jangwa ambayo umepitia, umeipitia siku nyingi kwa ajili wewe mwenyewe umekuwa ukinung'unika. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao katika maisha yao wamekuwa wakinung'unika juu ya mambo ambao wanapitia. Wengine wananung'unika na kuuliza maswali. Wengine wanauliza ni kwa nini ni watoto wangu. Wengine wanauliza ni kwa nini Bwana nipitie haya. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walinung'unika, na wengine wakatamani hata kurudi Misri, wakatamani hata kula malenge. Kunung'unika kwao kukafanya safari iliyokuwa fupi ikaenda kuwa safari ndefu sana. Wapendwa, hata nasi ni kama wana wa Israeli. Bwana alitupata wakati tulikuwa hatujijui. Bwana akatoa uhai wake ili na sisi tupate wokovu. Tumeahidiwa uzima wa milele ambaye ndiyo Kanaani yetu. Na hivyo wapendwa, katika safari hii tusipoangalia sana, tunaweza kujikuta watu ambao wanaishi kunung'unika. Wapendwa, maisha ya dunia hii yamejaa dhiki, yamejaa shida. Na wapendwa, tusione shida kama ni kuu kuliko Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nataka kukuambia hivi ya kwamba katika maisha hakuna mtu ambaye hapitii shida, lakini jinsi unavyo deal na hizo shida ndio itadetermine ushindi wako katika jina la Yesu. Na ndivyo Biblia mahali tulisoma ikasema ya kwamba hakuna jaribu ambalo litatupata ambalo litatushinda. Ninakuambia siku ya leo, dada yangu, na kuzungumzia siku ya leo, jaribu ambalo unapitia halitakushinda wewe. Jaribu ambalo unapitia usigoje likushinde wewe, maana wewe uko na uwezo wa kushinda jaribu. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia hapo 1, tunaona Mungu akitupea kanuni juu ya vile tutakavyoweza kushinda haya majaribu. Bwana asifiwe sana. Biblia inaanza kwa kusema, na hizi ndizo amri, masharti na maagizo ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliniamuru niwafundishe, ili muyatekeleze katika nchi mnayokwenda kuimiliki. Bwana asifiwe sana. Hawangeenda katika nchi ambao Bwana alikuwa amewaita bila masharti. Na Mungu anasema hii ndiyo masharti. Kama mnataka kuingia Kanaani, kama mnataka kuingia nchi ya ahadi, Haya ndiyo masharti. Bwana asifiwe sana. Anasema wakati wote mlipo hai mtapaswa kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzitii kanuni zote na amri ninazowapeni siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Anasema siku zote mtakapokuwa hai, ili muweze kumiliki katika nchi ya ahadi, lazima mtamcha Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Siku zenu zote lazima mtamcha Mungu, lazima mtatii amri zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mpate kuishi maisha marefu. Kuna kanuni. Wapendwa, hatuwezi kuishi tukiwa tunanung'unikia Mungu, tukiambia Mungu juu ya shida yetu ilivyo kubwa, tunasahau kuabudu Mungu, tunasahau kumuinua Mungu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli, kanuni ambao walipewa na Mungu ya kuingia katika nchi ahadi ilikuwa ni lazima kwanza wamche Mungu. Bwana asifiwe sana. In other words, waogope Mungu. Kanisa la sasa na Wakristo wa sasa wamekosa kumhofia Mungu. Wanaogopa watu kuliko vile wanaogopa Mungu. Wanafanya vituko na mambo kuliko kuogopa Mungu. Wapendwa, hatuwezi tukashinda majaribu sisi wenyewe. Tunahitaji uwezo wa Mungu kutusaidia kushinda majaribu. Lakini tukienda na sisi wenyewe na nguvu zetu hatutashinda. Na ili tupate nguvu ya kushinda majaribu, lazima tukubali kushikamana na Mungu kwa njia ya kumtii yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema, kwa hivyo enyi Waisraeli, muwe waangalifu kuzitekeleza ili mfanikiwe na kuongezeka sana katika nchi hiyo inayotoa maziwa na asali kama nilivyoahidi. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema lazima tuwe waangalifu. Wapendwa, kama Wakristo lazima tuwe waangalifu na mienendo yetu, tunavyoishi, vile tunafanya. Mungu anahitaji tuishi maisha ambayo itampendeza yeye kwa sisi kushinda majaribu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hatutashinda majaribu kama hatutampendeza Mungu. Hatutashinda majaribu kama hatuko upande wa Mungu. Ni lazima tuwe upande wa Mungu ili tuweze kushinda majaribu. Ni lazima Mungu awe upande wetu ili tuweze kushinda majaribu. Lakini sisi wenyewe na nguvu zetu hatutaweza kuyashinda majaribu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mungu akaambia wana wa Israeli, kuweni waangalifu, kuweni waangalifu, mkatii sauti hii, mkatii amri zangu, mkafuata amri zangu. Wapendwa, kutii Mungu ni jambo la muhimu sana litakalo kuwezesha kushinda majaribu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu majaribu, kushinda majaribu ndio inatufaa uwezo wa kuingia katika ahadi yetu. Bwana asifiwe sana. Leo hii ninaongea na mtu ambaye labda ndoto yake, ana ndoto ya kuwa kitu fulani. Maisha yake anakusudia kuwa kitu fulani. Ana ndoto ya kuwa mtu mkuu. Lakini jambo hilo ni kama limekwama. Bwana asifiwe sana. Umejaribu, lakini unaona majaribu ni kama yanakukwamisha. Bwana asifiwe sana. Kuna tamaa za moyo wako, desire za moyo wako ambayo ulitamania zingekuwa zinafikia, lakini mambo ambayo umepitia ni kana kwamba unaona yamefanya haujafikia matamanio ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Ninakuambia neno la Mungu linasema Mungu anakutana na tamanio la moyo wetu. Kwa hivyo ikiwa anakutana na tamanio la moyo wetu, Lazima hapa katikati kuna jambo fulani ambalo limefanyika, ambayo limefanya hayo matamanio yaweze kutofikia. Na ndio ninakwambia siku ya leo, labda ulikosa kufuata njia za Mungu. Maana ninajua kuna watu baada ya shida kuzidi wameanza kutafuta, wako na plan B. Kuna watu wanatafuta msaada kwa waganga, kuna watu wanatafuta msaada kwa wanasiasa, kuna watu wanatafuta msaada kwa wakuu. Lakini nakwambia hivi, Biblia inasema na alaaniwe anayemtumainia mwanadamu. Kubarikiwa ni yule ambaye tumaini lake liko katika Bwana. Mpendwa, nakuambia ili matamanio ya moyo wako yaweze kuwafikia, ukweli ni lazima yajaribiwe, na yakijaribiwa ni lazima uyashinde, kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba hakuna jaribu ambalo litakushinda wewe. Bwana asifiwe sana. Ni neno la Mungu ambalo linasema hakuna jaribu ambalo litakushinda wewe. Hivyo ndivyo tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13. Na ikasema pia Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupitia uwezo, lakini pamoja na hiyo ile jaribu Mungu ataleta njia ya kutoka humo salama. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hakuna sababu ya mtu kusimama na kusema ya kwamba nimeshindwa na jaribu. Kulingana na Mungu, wewe haustahili kushindwa jaribu kama Mungu wako upande wako. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, naomba usije ukakufa moyo, kwa sababu Mungu anakupangia mambo mazuri. Siku ya leo Mungu anakuwazia mambo mazuri. Siku ya leo Mungu anataka kukutana na tamanio la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo nakuhimiza ya kwamba jaribu ambalo unapitia ni la muda mdogo tu. Baada ya hiyo utatoka ukiwa kama dhahabu, utatoka na furaha, utatoka ukisahau katika jina la Yesu. Mama ambaye ni mjamzito anapitia hali ngumu sana katika miezi hiyo 9. Wakati mwingine hapendi chakula aina fulani, wakati mwingine anakoseana na watu, wakati mwingine hapendi watu fulani, wakati mwingine akukula mchanga. Hayo yote anapitia, lakini baada ya miezi 9 anapopata ule uchungu anajifungua, na kisha jifungua anaona mtoto wake, anasikia kilio cha mtoto wake. Yule mama anasahau uchungu, anasahau mambo aliyopitia. Leo ninaomba, ninanena na mtu ya kwamba mambo ambayo umepitia, Mungu anakuja kufanya usahau katika jina la Yesu. Mungu anakuja kufanya usahau katika jina la Yesu. Inawezekana umesumbuliwa ni watoto wako, lakini kuna wakati unakuja Mungu atafanya usahau machozi umelia kwa sababu ya huyo mtoto. Hakuna mzazi aliomba ya kwamba azae mtoto ambaye atamsumbua. Kila mtoto alipopata, mzazi alipopata mtoto alisherehekea na akafurahia. Lakini watoto wengine wamesumbua wazazi, wamefanya pressure ya wazazi imepanda juu. Leo ninaomba ya kwamba Mungu atakutana na wewe mzazi na atakuja kukuondolea kila machozi umekwisha lia katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu mengine ambayo yanakuja katika ndoa. Ndoa yako imeishi, umeishi ukilia, umeishi ukilia. Wakati unaomba Mungu ndio mambo nikana inaharibika sana. Wakati umelilia Mungu sana ndio mambo inakuwa ngumu sana. Leo ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu, kama vile alisema ya kwamba yeye atawapeni nguvu ya kuistahimili. Naomba Mungu akupee nguvu ya kusimama katika ndoa hii. Na sio hiyo peke yake, Mungu alete furaha katika ndoa yako. Hiyo.
Furaha ambayo haujajua raha tena, Mungu alete furaha katika hiyo ndoa. Mungu aondoe machozi katika hiyo ndoa. Inawezekana uliachwa na mke wako, ninaomba Mungu alete suluhisho, mke wako arejee. Inawezekana ni mume aliyepotea, Mungu alete suluhisho, arejeshe mume katika nyumba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoongea juu ya ahadi na mambo mazuri ambayo anajua yako mbele yako, adui hatafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio furaha ya adui hata kidogo kuona ukifurahia. Kwa hivyo mara moja, kwa sababu adui anajua mambo mazuri ambayo yako mbele yako, ndio sababu ameingia na kuanza kuleta shida wakati huu, ili ukufe moyo, ili uachane na ndoto yako. Leo ninatangaza ya kwamba ndoto yako haitakufa katika jina la Yesu. Ndoto ya watoto wako haitakufa katika jina la Yesu. Watapigana vita na watatokea wakiwa washindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishatoa ahadi, adui anaingia, kwa sababu anajua ahadi yako ni kubwa. Wapendwa, usikubali shetani akuzuie kufikia ahadi yako kwa sababu ya mateso unaopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mambo unayopitia, kwa sababu najua unapitia mambo, lakini wacha tu Mungu kama vile amesema akupe nguvu ya kusimama na kushinda hiyo majaribu, na mwisho yake utatoka ukiwa salama katika jina la Yesu, na watu wote watasema na kweli ni Mungu katika jina la Yesu. Wale waliokutoroka wataanza kurudi, kwa sababu wakati uko na shida haunaga rafiki. Wakati mlikuwa ulipatwa na shida, marafiki wako wakakuondolea. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu atakupea marafiki wazuri ambao watasimama na wewe katika jina la Yesu. Marafiki ambao watakuwa pamoja na wewe katikati ya dhiki, katikati ya shida, watakuwa na wewe wakikwambia, dada jipe moyo, ndugu jipe moyo. Naomba Mungu akutumie watu ambao watakuencourage, watu watakao kutia moyo, sio watu wa kukuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu ambao wakati una shida kazi yao ni kukuvunja moyo. Wengine wanasema ulifanya dhambi, wengine unasema hiyo ni laana, wengine watakuambia kila aina ya jambo. Lakini leo nakwambia katika jina la Yesu, haijalishi wamekuambia nini, sikia sauti ya Mungu ya siku ya leo katika maisha yako, ya kwamba hilo jaribu unayopitia haitakushinda katika jina la Yesu. Na sio hiyo hiyo tu, na hata hilo jaribu likiwa nguvu aje, neno la Mungu limesema atakupea nguvu ya kusimama, nguvu ya kustahimili hilo jaribu katika jina la Yesu. Na pia pamoja na nguvu, Mungu amesema utatoka pale ukiwa salama katika jina la Yesu. Ninakuhimiza siku ya leo ya kwamba haitafika mwisho, hautakufa, hautaisha. Mungu ako pamoja na wewe, ana makusudi mazuri katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kujaribiwa si ati umetenda dhambi. Ikiwa mwana wa Adamu Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa, wewe ni nani? Kujaribiwa, Biblia imesema alijaribiwa na hakuwa ametenda dhambi. Kwa hivyo hata na wewe unaweza kujaribiwa pasipo kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unanisikiza popote ulipo katika nchi hii, wewe unayetazama runinga, wewe uliye katika kanisa, ninakuhimiza siku ya leo, usije ukakata tamaa, usije ukafa moyo, ya kwamba Bwana anasema hiyo jaribu unayopitia ni ya muda kidogo tu, baadaye Mungu anaenda kuleta furaha katika maisha yako. Kilio ulilia, Mungu atabadilisha ikuwe ni furaha katika jina la Yesu. Mambo ambayo uliona kama itakuja kukumaliza, mambo hayo ndiyo utasimama juu yake na kusema mimi ni mshindi katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa, na Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye tuweza? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, jipe moyo, kwa sababu Bwana ako upande wako na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda uko pamoja nasi, labda unasikia ujumbe huu na wewe haujaokoka, na unasema, mchungaji, nimesikia neno la Mungu na ningependa kuokoka. Leo hii ninaomba tu popote ulipo, pata kuomba pamoja na mimi ombi hili na Mungu atakuokoa. Alitoa uhai wake akaja. Hakuja kwa wale wazuri, hata nasi tulikuwa wabaya zaidi, lakini alikuja kwa hao ambao wanaonekana kama hawana maana, hao ambao wanaonekana kama hawastahili. Ndiyo Yesu alikuja kwa ajili yao. Mradi tu uamini na ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, unafanyika kuokoka na Yesu atakuokoa. Wacha tu kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kupitia kwako Yesu. Nimekuja mbele zako Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu. Leo hii ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu wewe ndiye Bwana. Ee Yesu, niokoe. Katika jina la Yesu ninaomba hata kuamini. Amen. Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Naomba pia hata na wewe ambao unasikia ujumbe huu na unapitia majaribu haya, ninaomba kunena na wewe na kuomba ombi hili fupi ya kwamba Bwana akatutoa kutoa katika majaribu. Baba, katika jina la Yesu, tazama mikono iliyoinuliwa, tazama yule anayesikiliza na anapitia majaribu. Mungu, ninatangaza na ninasimama Bwana na neno lako la siku ya leo ya kwamba hakuna majaribu ambayo itatumaliza, hakuna majaribu itatushinda. Kila jaribu ambao wanapitia Baba, ninatangaza watalishinda hilo jaribu katika jina la Yesu. Watastahimili hiyo majaribu, wape nguvu ya kustahimili hayo majaribu katika jina la Yesu. Bwana, ukawainue, ukawashindanie, ukalete furaha katika jina la Yesu. Naomba hata kuamini. Amen. Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Kanisa letu liko pale Salgaa, njia ya kutoka Nakuru kielekea Eldoret. Ukifika, kabla ufike, unapoingia Salgaa, mkono wa kulia, baada ya Pems Lodge utaona kanisa la Gospel Outreach. Ibada zetu tunazifanya kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7:30 za mchana. Umekaribishwa kuungana pamoja nasi, na hata pia siku ya Jumatano kuanzia saa 11 hadi saa 12:30 tuko na ibada ya katikati la juma. Pia tunakukaribisha ujiunge pamoja nasi, na Mungu wa uzima apate kuwabariki. Mbarikiwe sana. Amen.